Na mtazamaji wa Michael Media, unaenda kufuatia Michael Media kupitia Facebook, tunatumia jina la Michael Yes TZ, Instagram Michael Media 29, lakini YouTube tunatumia jina la Jesse Michael. Nipo hapa katika uwanja wa Duse na nimekutana na wadau baada ya weekend hii kuwa na mechi za kimataifa ambapo Simba wao walicheza mechi ya shirikisho ya Kafu, lakini Yanga wamecheza Champion League ambao Yanga aliweza kushinda magoli 3-1 ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Clement Mzize akionekana kung'ara katika mechi hiyo. Lakini kule Simba nao ugenini jana wameweza kushinda bao 1-0, bao lilofungwa na Jean Charles Ahoua. Nipo hapa na mshabiki wa mpira wa miguu hapa Tanzania, atuelezee, je, anaonaje mwenendo wa timu zetu za Tanzania na matokeo ambayo amezipata weekend hii. Kijana, mambo vipi?
Safi safi mkubwa.
Kijana, weekend hii timu zetu za Tanzania zilikuwa na mechi za kimataifa, Simba na Yanga. Simba wameweza kupata matokeo wakiwa ugenini Tunisia kwa mara ya kwanza, timu ya kwanza kushinda Afrika Magharibi nyumbani na ugenini. Simba Sport Club wamefanya hivyo, waliwapiga 2-1, lakini kule wameshinda bao 1. Dar es Salaam Young Africans wanaendelea kuwachapa TP Mazembe kama wanavyotaka wao wenyewe baada ya kuwapiga goli 3-1, kipigo ambacho walikipata Mazembe msimu ulioisha. Je, unazichukuliaje timu zetu za Tanzania kwa matokeo tuliyopata, na unaona kuna njia kabisa ya timu zetu kufuzu kwenda hatua inayofuata?
Ya, mi kwa mtazamo wangu ninaona kwamba timu zetu za Tanzania ni ushindi walizozipata ni kutokana na juhudi zinazozidi kufanywa na wawekezaji tofauti tofauti, na lakini pia inaonyesha ni kwa namna gani ligi yetu ina ukubwa au imepanda daraja au class. Ndio maana tuna uwezo wa kuweza kushindana na timu ambazo zinatoka katika ukanda wa magharibi na ukanda wa kaskazini. Hizo timu zote tunaweza kuzifunga kwa sababu ya kupanda kwa uwezo wa timu zetu. Lakini kimsingi kwamba timu zetu zina nafasi bado ya kuweza kuqualify kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa mfano Simba Sports Club, yeye anahitaji pointi moja tu aweze kujihakikishia nafasi ya kwenda kucheza robo finali katika mashindano ya kombe la shirikisho. Lakini Young Africa pia kutokana na msimamo wa kundi lake ulivyo, pia ana uwezo bado, pia ana nafasi ya kuweza kuqualify kwenda kucheza quarter final, kwa sababu ukizingatia msimamo ulivyo pale anaongoza Al Hilal Omdurman ana pointi 10, ambapo nafasi ya pili anashika MC Alger ana pointi 5, lakini nafasi ya tatu yupo Young Africa na pointi 4, lakini nafasi ya mwisho yupo TP Englebert Mazembe. Na ukizingatia game ya tarehe 12 anakutana Yanga na Al Hilal Omdurman, lakini ana game pia nyingine anakutana MC Alger na TP Mazembe. Kwa hiyo matokeo atakayopatikana kwenye hiyo five break ndio ataweza kudetermine kwamba Yanga ana qualify au Yanga qualify.